Mida kama ya saa 12 hivi asubuhi, watoto wakaniambia, mama, kuna mtu anazunguka huku nyuma ya nyumba, wanamuona akizunguka kwenye madirisha. Walivyoniamsha nikaenda kuangalia, nikifika kweli kuna mtu anazunguka nyumba ya nyumba, ameshakuja amesimama kabisa sasa kwenye geti la huko nyuma huko. Sasa mimi nilipomuuliza nikamwambia umefuata nini? Akasema mimi nimekuja hapa, bibi yangu amenituma, ameniambia nije nitafute kazi. Nikamwambia unakuja kutafuta kazi usiku? Akasema ndiyo, bibi yangu amesema nimeshakuwa mkubwa sasa nikatafute kazi. Nikamwambia unakaa wapi? Akaniambia mimi nakaa Manyema. Nikamwambia sawa sawa kabisa. Sasa hapa umekuja kwa niaba gani? Anarudia kusema lile lile kwamba mimi nimekuja hapa kutafuta kazi. Nikamwambia sasa kama ulikuja kutafuta kazi, mbona ukugonga? Akaniambia sikugonga.
Amepatikana ndani ya geti.
Amekuja tu nyuma, yani ya geti la nyumba huku nyuma sasa.
Uani.
Uani.
Aha, ni asubuhi asubuhi.
Ni asubuhi asubuhi saa 12 ndio tunamuona.
Ehe.
Naambia ulikuja mida ya saa ngapi? Anasema nilikuja mida ya saa 8. Nikamuuliza mlikuja wangapi? Akaniambia nimekuja mwenyewe. Nimwambia umepitia wapi wakati tumefunga mageti? Akaniambia nimepitia hapa hapa. Nikamwambia wapi? Sasa nikaona isiwe tabu. Nikaamsha majirani pale, na wale majirani wakasema hapana, kuna haja ya kuita serikali ya kijiji. Mida ikawa imeshafikia saa 2, watu wanakusanyana pale nyumbani kwangu sasa. Wakaja ile serikali ya kijiji, akaja na diwani. Alipokuja pale wakaanza kumhoji, umefuata nini? Akawa anaanza kusema sasa, kwa hiyo mmeamua kuniitia watu wanizalilishe. Sijui sasa anakuwa mkali. Sasa wakaanza wale wanaojua maombi, sasa wakaanza maombi, wakawa wanamwombea, shindwa pepo, sijui toka pale. Sasa uongozi wa serikali ukasema tunavyoangalia hapa ni kwamba watu wanakuja wengi na wengine wanataka kumpiga, wamemzunguka wanataka kumpiga. Wakasema hapa italeta shida. Wakamuondoa, wakawa wako naye njiani, wakawa wanamhoji, wewe ni mchawi? Akasema yeye, mimi ni mchawi. Umetumwa na nani? Nimetumwa na bibi yangu. Huku ulishakuja maeneo? Ah, sijaja maeneo hata siku moja, ndio mara ya kwanza nimeanza kuja kwenye haya maeneo. Kwa kweli tulimshangaa Mungu.
Akakiri mwenyewe kwamba yeye ni mchawi.
Akakiri kabisa, akasema ndio mimi ni mchawi.
Na hajawahi kuja hapo.
Na hayo maeneo hajawahi kuja, lakini ndio mwanzo anaanza kuja sasa kwenye hayo maeneo yetu.
Ndio amekuja kwenye maeneo yenu.
Eh, ndio ameanza kuja kwenye hayo maeneo yetu.
Na akashindwa kuondoka.
Na akashindwa kuondoka.